Huyu jamaa ananichinjia mbuzi kila wakati. Mwana watu museo, mumwita hata. Mumwita hata. Aiwe. Mundu mkarimu sana. Ako na roho ya Katangi. Kwa hivyo nataka tu kwa uchache kabisa msalimiwe na vigongo hawa. Mkwenda muona? Kwanza tuanze na mheshimiwa huyetu Justin Muturi. Muturi amekuwa speaker, amekuwa attorney general, amekuwa waziri wa public service. Huyu ni mtu ambaye amekomaa Kenya na mundu aziai Ruto aende na kwa adha siana situ. Mbona no kwa boy Muturi? Alama kwa sio boy over ni sio over ni sio. Sawa sawa.
Harambee Mbaitũ Katangi. Mweseo mweseo ngi kethekania yu mundu witwa Kasongo tumwenukie
Emombe na yose kekamba weze mbe no maitu.
twamina mwenukia tumukwate tumutwae kotini because ameibia we sisi zaidi. Ile mali yote ambayo amepora lazima turudishie nyinyi, ama namna gani? Kwa sababu hatuwezi kubali kuwa kiongozi ati anasimama mbele za watu anasema vijana wakiandamana, piga risasi mguu, piga risasi mguu. Mtu hawezi kukufa akipigwa risasi mguu. Si Rex Masai alipigwa mguu na akakufa. Alafu sasa huyo ni kiongozi aina gani? Si huyo anatakiwa tukimalizana na yeye turokote, alafu tupeleke kotini na tuweke jela. Yes, kwa sababu hatutaki Kenya hii iwe ni nchi mtu akipatiwa wadhifa wa kuongoza kunyamaza. Hayo sisi wenyewe ndio tutaonekana tunamkaribisha aendelee kutudhulumu. Kwa hivyo Mbaitũ Katangi, wote kura mwethe mwe tayari twinokie kamundu kai ketwa Kipchirchir Ruto. Harambee!
Aya.
Asante sana.
Thank you so much. Our sister Martha Wangari Karua na ako na Secretary General wa chama cha People's Liberation Party. Huyo mtoto hapo. Mheshimiwa Martha Karua, tafadhali.
Watu wa Katangi, mambo
Ona mwana ako na Martha, makofi jamani. Hey!
mambo, hakuna poa, ni one term. Mambo, semeni kwa sauti ya kutosha.
One term.
Mambo ni one term kila mahali katika dunia hii.
One term.
Mimi ningependa kuwashukuru Wakamba kwa sababu moja peke yake. Siku zote mmesimama na haki na mmesimama na Kalonzo wa Musyoka. Hata wakati wa Kibaki mlisimama na yeye. Wachache tu ndio wanadanganywa, lakini safari hii hata hao wachache si mtawachunga warudi. Basi mchukue kura, kila kura iwe ni kwa Kalonzo Musyoka na kwa upinzani, kwa serikali in waiting. We are government in waiting. Na mjue tusipoungana hatutaweza kuondoa huu mfisadi, sababu ataiba. Lakini tukiungana itakuwa ni kama kewuo kiyurite rũĩ ati hata ndovu inaweza zama.
Mukirinyaga ameenda kwao eh?
Mmesikia? Kwa hivyo kura zote tuweke kwa kikapu moja. Ile chama nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP museme tuungane tujikomboe. PLP.
Tuungane tujikomboe.
PLP.
Tuungane tujikomboe.
Na Kalonzo akisema Wiper mnasema nini?
Komboa Kenya.
Komboa Kenya. Sisi kazi yetu tukiwa government in waiting ni kuwakomboa mtoke kwa minyororo ya ukosefu wa elimu kwa watoto wetu, ukosefu wa chakula ya kutosha sababu gharama iko wapi? Iko juu. Ukosefu wa kukosa matibabu na ajira kwa watoto wetu. Pesa yetu inaporwa. Nilikuwa waziri wa mambo ya kisheria na katiba. Mimi ndio kiboko ya wafisadi wote Kenya. Mtupatie nafasi tufukuze hao watu, tukomeshe ufisadi, mali yenu irudi kwenyu. Mtakubali? Basi kazi ni moja, kuungana kukomboa Kenya. Asanteni. Mambo mambo.
Asante. One term.
One term.
Asanteni.
Sasa mtasalimiwa na ndugu yetu kutoka Ingo, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane hewani, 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 hewani. Watu wa Katangi, muyai ni museo mavinda onde mulembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi.
Hey, Mrenge.
Sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe huyu Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali na yeye. Mmekubali? Mmekubali tembee na Kalonzo vile alitembea na Kibaki, vile alitembea na Wamalwa na Ngilu, wakaunda serikali. Hebu nione mikono ambao wameamua. La pili, tumekuja kuwaomba hapa ya kwamba kura za Ukambani ndio zitaamua nani atakuwa the next president. Tuwawaomba, ukiona mtoto kwa nyumba yako hapa Katangi wa miaka 18, hakikisha amechukua ID, amechukua kura. Twataka zaidi ya kura milioni 4 za Ukambani, twende tuunde serikali. Mko tayari? Sisi Western tuko tayari, zetu zimefika milioni 5, tunatafuta zifike milioni 6. Tukiunganisha na za mlima na huko za Gen Z wote, hiyo ni serikali. Ruto ni one. Na mtu asiambiwe ati Ruto hawezi shindwa. Rais wa Malawi wiki jana ameshindwa, yule anaitwa Chakwera ameenda nyumbani. Rais wa Botswana ameshindwa mwezi uliopita, ameenda nyumbani. Kule Ghana, rais wa Ghana ameenda one term, Liberia one term, huko Nigeria one term. Kenya mnasemaje?
One term.
Kenya mnasemaje?
One term.
Ukambani mnasemaje?
One term.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa kabla ya kumuita mwingine ambaye anakuja saa hii, Governor Wavinya, this is an order of some kind. Sasa mpange na Mheshimiwa Ngui na wale wengine wana siku, leo ni siku gani? Monday. Tuseme Wednesday because there is no time. Ama mpange siku muje mubebe wale watoto wote kutoka Katangi ambao hawana kura, mwapeleke na transport ya county wakachukue kura. Nimekwe kwamba ito na iwe inafanyika, so we don't have to wait. Watakuja hapa, kama watakuja wakuje basi, lakini kukaa Kithimani ni mbali, na Ngavinya Vinya anajaribu, amenielezea kwamba anajaribu kuweka lami kuma Katangi mpaka Kithimani. Si amejaribu? Amejaribu, hajajaribu? Asanteni. Sasa nitamwalika Kuso, spokesman wa familia, Rigathi Gachagua.
Haya, Katangi oye! Katangi oye! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Muko salama? Nimefurahi sana kuona nyinyi watu ya familia yetu, si ndio? Si nimekuja na huyu kazini yangu Kalonzo wa Musyoka. Sasa watu ya Katangi, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Katangi mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Vile ndugu yangu Eugene amesema, tumekuja na huyu ndugu yetu Kalonzo kuuliza ruhusa mtupatie, twende na yeye tuzunguke Kenya, tutafute serikali tulete nyumbani. Umekubali? Na tukienda mtashikilia nyumbani, mtafunga hapa ama mtakubalia Kasongo kurandaranda hapa ama ile mtu ya Soprano mtafunga kabisa. Lakini Gen Z mpo, Gen Z mpo, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini ndio muweze Kasongo, lazima mkuwe na kura. Vile kiongozi amesema, mchukue kura. Na huyu Kalonzo Musyoka, hata kama mnampenda, hatapata nafasi yote kwa serikali kama nyinyi wenyewe hapa Katangi hamujachukua kura. Chombo cha kumsaidia Kalonzo hii kwa njia yeyote ni kupitia nini? Mtachukua kura. Harambee! Harambee!
Sisi kwetu pale mlimani tukiwa na huyu Martha Karua na Linturi na JB Muturi tumefunga. Kifunguo iko na huyu Muturi. Tunabebanga. Sasa tukiondoka tumefunga. Si ndio? Hapa mtafunga. Hapa mtafunga. Kifunguo mtapatia nani? Wavinya? Ama anaweza pia Kasongo? Wewe Wavinya wewe. Wao kama wakifunga wakupatie kifunguo upatie Kasongo. Nitakutafuta chini ya kitanda wewe. Wavinya anaweza peana funguo? Anaweza peana? Mtafunga? Mfunge hapa kabisa. Na huyu mama Kavindu senator ni mama wa maana. Siku Kasongo alikuwa ananifukuza kutoka serikali, aliitiwa milioni 10 na Kasongo ati anifukuze, akamwambia akwende. Mpigie makofi. Mtamshikilia huyu mama. Si ni mama wa nguvu. Alafu sasa hapa mtafutie Mheshimiwa Kalonzo askari, mjumbe ambaye atamsikiza na kumfuata, kwa sababu kiongozi nguvu yake ni askari ambaye wanamlinda, si ndio? Mtampatia askari mzuri ya kumchunga. So tuende naye tukafukuza Kasongo. Na unajua huyu Kasongo amekuwa anatumania huyu Kalonzo. Ate huyu Kalonzo kuja nikupatie kiti ya naibu wa rais. Si akimpatia naibu ya rais atampangia impeachment vile alinipangia. Kuna mtu anaweza amini Kasongo Kenya? Ni muongo si muongo? Sasa huyu tumeambia Ruto wachana na Kalonzo. Kama unatafuta Kalonzo, unataka ongea na Kalonzo. Mimi Riggy G ndio family spokesman wa hii familia. Ukuja unione kwanza. Kalonzo Kasongo akija kwangu akitafuta Kalonzo nimwambie nini? Nimwambie aje? Nimwambie aje? Nimwambie akwende. Akwende. Semeni akwende. Harambee.
One time.
Tumeshukuru sana. Mtakuja kutembea kwangu kule Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani?